Tumemwona kwenye by the way na mastaa kadhaa, lakini pia tutazungumza naye mengi kwa kina kwa sababu takriban miezi mitatu alikuwa Kigoma na Baba Levo. Kwanza hongera sana mkuu, kazi kubwa sana umefanya Kigoma.
Asante sana. Yeah, tunamshukuru Mungu.
Ni experience gani ambayo utaikumbuka na hutajakaa uisahau wakati uko na Baba Levo kule Kigoma? Kwa sababu tuliona wasanii wengi walikuwa wanakuja, lakini hatukusikia labda kuna mikanganyiko, labda vurugu imetokea au mtu kapata madhara, hatukusikia hayo. Mlitumia mbinu gani bora? Labda utupe tu experience yako kwa urefu, kinaga ubaga, tuambie ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba tulimaliza salama shughuli nzima. Na moja ya experience ambayo nimeweza kupitia kuipata kule Kigoma ni kwamba Baba Levo anapendwa sana Kigoma. Challenge ya kwanza. Ushanipata eh? Kupendwa kwake na watu wengi, unakuta watu 10,000, watu 12,000 wanampenda mtu mmoja. Sasa kucontrol kwamba mapenzi yao yasiwezi kumwathiri yeye, nikimaanisha kwamba labda ameenda kwenye mkutano fulani una zaidi ya watu 10,000, ushanielewa? Kucontrol ile hali watu 10,000, kila mtu anatamani kumgusa, kuongea naye, kumpa shida zake, kumkumbatia, ushaelewa? Kwa ile kucontrol ile kwa ni challenge. Challenge yake ni kwamba una control usiharibu kula zake kwa watu wanaompenda, lakini muda ule ule una make sure una control kwamba yeye binafsi asidhurike kwa namna yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya challenge kubwa sana, lakini tumeimaliza salama.
Okay.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kina trend ni the way mnavovaa. Ubunifu ule ni Baba Levo ndo wale ambao mvae vile au ni kulingana na the way nyinyi wenyewe na moment zenu za kazi?
Hapana, hakutuambia sisi tuvae vile, lakini sisi ni kampuni tayari, kumbuka hii ni CPO Security naongea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapanga mavazi kwamba Jumatatu tutavaa hivi, Jumanne tutavaa hivi, kwa sababu sisi tunajua protocol za viongozi wanatakiwa unavyowalinda uvae vipi. Kipindi kile tunamlinda kama kiongozi ajaye. Kwa hiyo ndio maana tunamlinda tofauti na wasanii wengine. Umeelewa? Of course ni msanii, at the same time mtu ambaye alikuwa anakimbilia kuwa kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwamba tunamlinda kiusanii na pia tunamlinda kama kiongozi ajaye. So sometimes kuna tukivaa suti, muda mwingine tumevaa full combat, muda mwingine tumevaa magadi kutokana na challenge ambayo tunahisi inaweza ikatokea, sababu sisi chama issue kwanza tunadili nayo, tunadili na issue inaitwa risk assessment. Risk assessment kwamba tuna assume kwamba huenda sehemu fulani inaweza ikatokea issue fulani. Kwa hiyo tunajiandaa na tunaweka full energy na mavazi maalum kwa ajili ya issue fulani ambayo inaweza kutokea katika eneo fulani.
Okay, CPO, moja ya kitu ambacho najiuliza sana kila siku ni the way ambavyo watu wanavyoichukulia kazi hii ya kulinda au ulinzi binafsi kwa matokeo negative. Wengi wamekuwa wakichukulia poa sana kwamba ama jamaa usio hivi wamevimba wana vidali, lakini pesa zao unampa mtu 20,000 tu anakulinda na kuguide na vitu kama hivyo, wanateseka sana. Kwa Watanzania ambao wanakutazama hapa na vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe hapo ulipo, CPO, una nini cha kuambia?
Ni kweli challenge kubwa hiyo ipo, na binafsi mimi kabla sijafungua kampuni ya mambo ya bodyguards and security, hiyo challenge nilikutana nayo sana. Kwa mfano mtu anakuja nampa kazi, anafanya kazi, nikimlipa shilingi 70,000 ananiuliza kuna kazi nyingine inakuja, lakini kweli ni kwamba ni kazi ya siku moja, sababu mimi bodyguards wengi nawalipa kuanzia 50,000, 60,000 kwenye kampuni yangu mimi ya CPO Security. Na Baba Levo nakwambia ukweli anilipa hela nzuri sana kipindi cha kampeni ya miezi miwili. Akawa analipa kwa mwezi zaidi ya 2 million per one bodyguard. 2 million per one kwa mwezi mzima. Ushaelewa? Kwa hiyo ukicalculate
Ulikuwa unasema kwamba anakulipa milioni 2 kwa mwezi mmoja, na hapo ni kwa bodyguard wote au bodyguard mmoja?
of course timu iliyoenda kule kutoka kwenye kampuni yangu mimi ya CPO Security walienda bodyguards watatu. Ilikuwepo mtu mmoja anaitwa Robert, ni bodyguard wangu wa VIP. Mtu mwingine anaitwa Freddy, alikuwa ni mmoja ya bodyguards kwenye group la VIP. Kwa hiyo makubaliano yangu mimi na Baba Levo ilikuwa ni milioni 1,500,000 kwa bodyguard mmoja. Lakini akaweza kunilipa milioni 2 per one bodyguard kutokana na kazi tulioweza kuifanya kule. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba ni kwa jinsi gani viongozi wetu waliokuja sasa hivi wanathamani industry nzima ya bodyguards. Umeelewa? Kwamba tuliona ugumu wa kazi tukaweza kutoa bajeti yetu kama kampuni. Lakini yeye baadaye baada ya mwezi mmoja akaona ugumu wa kazi uliotokea na kuweza kutupa 500,000 kwa kila mtu as bonus. Kwa hiyo kila mtu anapokea milioni 2 kwa bodyguard mmoja.
Okay, changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kazi zenu hususani mnapotoka nje ya Dar es Salaam, mazingira tofauti kama labda Kigoma, Dodoma, mnakabiliana na nini kikubwa ambacho ni changamoto?
Changamoto ni kwamba unajua unapoenda kufanya kazi na mtu mpya huwezi, cha kwanza hujui kwamba yeye ana maadui kiasi gani. Challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni haujui ni kwa jinsi gani ya kuendana na huyo VIP wako. Kwa challenge ambayo tumekutana nayo Kigoma kule ni kwamba Mazingira ya Kigoma yalikuwa ni mageni kwetu, lakini alhamdulillah tumeweza kuendana nayo na kuweza kufanya kazi kwa ubora kutokana na protocol ambayo sisi tumejifunza na elimu ambayo vijana wetu wanayo, kwa sababu karibia vijana wote wa CPO Security ni watu ambao tayari wana mafunzo binafsi, wana mafunzo kupitia kwenye makampuni ya ulinzi na usalama, wana elimu mbalimbali. Watu wameenda, kuna bodyguard mmoja ambaye alimlinda Baba Levo pia ametokea South Africa kwenye mafunzo. Kwa hiyo waliomlinda Baba Levo ni watu ambao tayari wana elimu ya kuishi sehemu yoyote na kukabiliana na challenge yoyote.
Okay.
Yeah.
Unapozungumzia elimu, kwa mtu anavuta picha haraka haraka kwamba bodyguard anapaswa kuwa na elimu ya namna gani na kiwango gani hususani katika kazi yake.
Okay. Kikawaida bodyguards kuna level mbili za bodyguards. Kuna personal bodyguards na group bodyguards. Nikimaanisha personal bodyguard ni kama hivyo ambavyo mimi namlinda sasa hivi Baba Levo. Hiyo ni personal bodyguards. Elimu yangu, tuongelee elimu ya darasani kwamba umesoma umefika degree au diploma, hapana. Elimu ni kwamba mafunzo ya ulinzi na usalama ulioyapitia. Kuna daraja zipo pale kwenye mafunzo ya ulinzi na usalama. Ushaelewa? Kuna mtu ambaye ana elimu ya self defense. Hiyo tunamuita security. Kuna mtu ambaye ana elimu ya self defense lakini ameingia darasani akasoma kwamba zile tactics za ulinzi zipoje, protocols za ulinzi zipoje na sheria zake zipoje. Kwa hiyo elimu ambayo tunaiongelea sisi pale sio kwamba mtu kasomea mambo ya procurement au nini, hapana. Ni elimu ya self defense na mambo ya security and guarding.
Okay.
Yeah.
So takriban anachukua muda gani kuweza kupata IQ hizi kwa ufupi?
IQ hizi na depend na course ambayo unaichukua wewe. Kwa mfano mimi binafsi nimechukua course tatu upande wa bodyguards. Course ya kwanza nimechukua short course ya miezi 3 Kenya, chuo cha mambo ya ulinzi na usalama na private securities. Course ya pili nimechukua hapa hapa Tanzania, kuna Wachina walikuja walikuwa wanatoa mafunzo, short course ya miezi 8. Ushaelewa mambo ya self defense. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi binafsi nacheza taekwondo, nacheza boxing, nacheza na karate combat. Kwa hiyo approximation ni kama mwaka mmoja na miezi 2 mpaka miaka 2 kuweza kuwa competence bodyguard. Japo siku hizi tuna vijana wengi ambao ameingia gym, amepiga mazoezi, mwili umekuwa mkubwa, anajiita bodyguard. Hapana. Kuwa bodyguard au kuwa security, top security, lazima ukae darasani usome. Physics ni nzuri.
Okay, unasema kuwa bodyguard unatakiwa ukae darasani usome.
Yeah, lazima ukae darasani usome.
Kwa hiyo maana Onesmo amesoma yule.
Sitaki kuongelea hicho lakini sijamfuatilia, lakini kikawaida ili Mudi Mnyama yeye amesoma.
Mudi Mnyama naye pia. Serious?
Mudi Mnyama yeye amesoma serious na vyeti vyake pia mimi, sababu Mudi Mnyama kwenye kampuni yangu, vyeti vyake ninavyo.
Mudi Mnyama amesoma elimu namna gani?
Ana vyeti zaidi ya 5 kwenye department ya ulinzi na usalama.
Mudi Mnyama? Jamani, jamani.
Yes, kwa Harmonize ana bahati sana kuwa na Mudi Mnyama kwa sababu ni mtu ambaye sio bouncer unayemfikiria, ila ni mtu ambaye amekaa darasani, amejifunza, anajua kuishi na kila mtu yoyote na jinsi ya kumlinda mtu yoyote kwa hatari yoyote. Ana vyeti 5. Naweza nikakutajia. Ana cheti cha self defense VAPA, ana cheti cha VIP protection 433, ana cheti cha tatu kinaitwa International Bodyguards. Ushanipata. Hivyo viwili sitaki kutajia sababu ni vya asili kidogo. Yeah.
So mimi ningetaka kufahamu kwamba 2025 umekuwa mwaka mkubwa sana kwa CPO, lakini 26 inakwenda. Mikakati gani mmeweka nyie kama taasisi, lakini pia kwa vijana wananufaika vipi kupitia nyie, lakini pia mmeweka mkakati gani kuheshimisha tasnia hii ya self security kwa mabodyguard, mnawaheshimisha vipi? Kwa sababu tunasema mabodyguard ukipata 20,000 tu akivaa suti kampa na wali nini unyama. Hiyo kauli mnaitatua vipi hiyo? Maana kuna kama kuna watu wanakuwa wanachukulia negative sana.
Sawa, ni kweli swali zuri na nashukuru kuniuliza hili swali kwa sababu ni kweli kabisa nakiri kwamba mabaunsa wengi Tanzania, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha wengi mwaga bei zao ni 30,000, 20,000 kutokana na maongezi uliongea na yeye. Sasa hiyo challenge inakuja ya kwamba huwezi kukaa chini kubageni na bosi yoyote kuhusiana na bei kutokana na kitu hichi kimoja. Hauna elimu ya kusema tukae chini tubageni. Umenielewa? Maana yake ukitaka tubageni lazima ulete vitambulisho vyako, maybe una vitambulisho vya self defense, umesomea chuo fulani, ndio italeta uzito na kuleta thamani ile ya bodyguard au bouncer. Umeshanipata? Sasa CPO tumejipanga kwamba Disemba hii, kabla Disemba kuisha, tutakuwa tuna big seminar ambayo itatoa mafunzo kwa upcoming bodyguards wote ambao wanakuja sasa hivi. Itakuwa tutatangaza tarehe ngapi, na baada ya mwisho pale tukishamaliza mafunzo, maana tumepata ugeni kutoka JWTZ, wakufunzi wa jeshi la polisi watakuwepo. Wanafunzi kutoka wakufunzi wa jeshi la polisi watakuwepo, wakufunzi wa JWTZ watakuwepo, lakini tulikuwa na wanasheria wanaojua haki na za utendaji kazi wa walinzi wa makampuni binafsi.
Kwa hii itasaidia kuongeza thamani kwenye industry ya bodyguards and bouncers kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tutafanya mafunzo ya siku 3, then baada ya hapo tutaweza kutoa vyeti, tutawatunukia vyeti na baadhi ya ambao tutaweza kupata mafunzo yao tukiona ni mazuri tutaweza kuwapa, tutawatunuku vitambulisho ambao tutaweza kujiunga moja kwa moja na CPO Security kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wa kuweza kufanya kazi kwa weledi, kwa kujiamini, kwa sababu wana kitambulisho na pia wana vyeti vya mafunzo ya close protection.
Okay, namna ya kujiunga sasa kwamba nasikiliza hapa itakuwa vipi, mfumo utakuwaje?
Yes, namna kujiunga tutatangaza, lakini namna kujiunga tutakuwa tuna online registration ambapo mtaweza kujiunga online kwa ambao wako mikoani na ambao wapo Dar es Salaam wanaweza kufika ofisi zetu ziko Mwenge za CPO Security, na utaweza kupata full details na utaweza kupata fomu yako mapema kuweza kujiregister, na then utaweza kupata mafunzo. Mafunzo yataendeshwa katika kambi ya jeshi ya Makomando Kigamboni. Tuna option kati ya Kigamboni au Msata, kambi ya Makomando. So tutaweza kuangalia sehemu gani inaweza kufiti kutokana na ukubwa wa namba tutakazokuwa nazo za bodyguards ambao wanakuja kupata mafunzo katika kampuni yetu.
Okay. Hivi kimfano labda ukawa na hasira, unaweza ukachukua sheria mkononi kumdhibiti mtu?
Hapana, kikawaida sisi kazi yetu hairuhusu hicho kitu.
Labda ikitokea labda mtu labda ametembea na mpenzi wako itakuwaje?
Hapana, sasa hii issue ya mapenzi na kazi yangu havihusiani. Mapenzi ni issue ambayo ni ya kibinadamu, lakini kazi yangu ni issue ambayo ni tayari ushasikia ni kazi, sio mahusiano tena.
Okay, moja ya comment ambazo zinasagaa kwenye mitandao kwamba mabaunsa wengi wanateswa sana na mahusiano. Hii unaichukuliaje kwa upande wako?
Sidhani kama ni kweli. Kwa binafsi mimi sijawahi experience hicho kitu kwamba niteswe na mapenzi, hapana. Lakini mimi kama binadamu sometimes inatokea, ndio naweza kuwa nateswa na mahusiano, lakini sio kwamba lazima niwe bouncer. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unateswa na mahusiano na sio bouncer.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana CPO.
Thank you so much, bro.